Ni ufunguzi wa Maki Academy ya kuibua na kuendeleza vipaji vya muziki kwa watu wa rika mbalimbali ambayo imeambatana na burudani kutoka katika kikundi cha Elimisha Sana. Kaimu mkuu wa chuo cha sanaa Bagamoyo Gabriel Kiza na mkufunzi wa akademi hiyo Peter Haule wanasema ufunguzi wa chuo hicho utasaidia kutimiza ndoto za vijana wenye vipaji vya muziki nchini.
Watu waitumie kuja kuona utofauti wa hizi sanaa kwa ukaribu, kwa sababu mtu akienda kusoma katika chuo ambacho tayari kina mitihani na mitaala tofauti, anakuwa pengine hana ufahamu wa kutosha kati ya hivi vyombo vya mziki au katika sanaa au katika upande wa dance kama watakavyokuwa wakifundisha. Kwa hiyo inampa mtu nafasi kujaribia kwanza kabla ya kwenda kuchagua fani anayoitaka katika maeneo ya sanaa.
Wote tunawalika waje hapa wajifunze, kwa sababu mziki kipaji peke yake hakitoshi. Inatakiwa uwe na elimu ya kina mziki ili uweze kufanya vizuri, sio katika hapa Tanzania lakini hata pia nje ya nchi.
Kiongozi kutoka ubalozi wa India hapa nchini Ashok Padi anasema kituo hicho kitasaidia kukuza na kuendeleza utamaduni kati ya Tanzania na India.
Music, art, dance between India and Tanzania
Muziki kati ya Tanzania na India una faida nyingi sana.
things
Unaweza kutengeneza vitu vingi kupitia mziki, na mziki utaendelea kuziunganisha Tanzania na India katika ushirikiano wa kimataifa.
in music, what we have achieved till now.
Akademi hiyo ambayo ipo katikati ya jiji la Dar es Salaam itatoa mafunzo ya muziki wenye viwango vya kimataifa kwa vijana. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.